Kibenge TV.
Karibu ndugu mtazamaji wa KTV, Isaac Kibenge TV, tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Mtangazaji wako naitwa Amida Kabange. Leo tuko katika kituo ambacho unachokiona hapa, kituo cha afya, ambapo tunakuja kutizama wamama, wabinti, wakina dada ambao wamebakwa. Na kwa kuja kwetu hapa tumetumwa, tupo nyuma ya usimamizi wa Mama Bahati ambaye anaishi nje ya nchi Marekani, ndo ambaye ametutumana kwa kuja kuhojiana na wamama hawa hapa. Watakwenda kutuambia mawili matatu kwa yale ambayo yamewakuta na yale ambayo wamepitia. Usikose kupiga namba ambazo zinapita chini ya skrini yako kama unataka kutuma msaada yoyote, au unataka kutuma taarifa yoyote, au ujumbe yoyote, itakwenda kufika popote ambapo unapotaka. Karibu, endelea kuungana nasi.
Ni Kibenge TV.
Kama ilivyokuambia ndugu mpenzi mtazamaji wa KTV za Kibenge TV, au kina mama ambao unaona hapa ndio wamama ambao wamebakwa. Na nitaenda kuhojiana nao mmoja baadhi ya wengine watakwenda kutuambia mawili matatu, utayasikia mpendwa. Mama karibu. Kikala. Au jambo.
Jambo sana.
Unjona.
Bahati Marie.
Unatokea wapi?
KATOGOTA.
KATOGOTA ndio village yenu.
Ndio.
Taarifa ambazo niko nazo, na wewe ni mmoja katika wanawake ambao wamebakwa. Tuambie ilikuwaje mpaka kafikia hatua wamebakwa?
Nilikuwa nilienda kushamba. Nikakuta ninaanza ungula maragi. Nikakia shtukia na kumbwa na watu watatu wakaanza nibana. Nikakia jikuta washaniangusha na wakaanza fika na nibaka.
Ulikuwa unaenda kushamba fasi gani? Shamba za wapi? Za hapa hapa au?
Mubanda.
Tuambie
Uko tofauti na hapa.
Inaweza kabeba savile saa ngapi kwa kutoka kwa mwingine mpaka ukafika kule?
Saa 1:30.
Saa 1:30. Tuambie batu watatu ambao walikubaka vipi? Bote walikupita eko aiza ni mmoja tu ndio walikupita eko?
Mimi nikiona tu ni wawili, lakini mwenyewe sijui kalinipitaka kwa juu nilianza poteza ufahamu.
Ulipita na poteza ufahamu. Nini hasa ilikutoa pale kule kushamba kulikuwa mpaka kufikisha tena kwa mwingine?
Nilikia shtukia niko hapa kwa hospitali, wakaniambia si walinikutanisha washanitia kunjia. Ndio wakaanza fika wananisaidia, wakaninyangula na damu kwa mwanga mingi, wakaanza fika wanifikisha hapa kituo cha afya.
Na sasa ulifika hapa kituo cha afya walikupokea aje?
Walinipokea mzuri sana. Nikakia shtuka sasa walinipatia dawa, nishakunywa dawa vinini mbili. Wakaniambia sasa vilikuwa vya kuzuia juu kama ni mimba nisiwe mimba bila kutarajia. Wakapatia na vingine vya kusasika kizazi kinaweza kuwa kilichoka kirudie nafasi ya mzuri.
Na unaweza kutuambia tatizo yako, je, au kubeba malalamiko yako kaenda kushtaki polisi, aidha ukabeba malalamiko yako kwa serikali?
Singishtaki juu sikuwajuaka.
Na kufikia saa hizi hakuna saa vile mtu aleta aiza polisi aiza nini yote maisha kufikia hapa juu kukuuliza kuhusiana na hiki ambacho kilikukuta?
Balifika kaniuliza, kaniliwajua, nikamwambia mimi sikuwajuaka.
Na watu ambao walikubaka, je, walikuwa wanavaa nguo za kiraia au walikuwa wanavaa nguo za kijeshi?
Balikuwa jimaske wanavala na makoti ya mweusi na nikaona wanakuwa sawa vile na kitu kumgongo, sijui kama ni bunduki juu sikuionaka bien.
Okay, tuambie pole kwanza. Kivyangu kwanza mimi nitoe pole kwa sababu ni mwanamke mwenzangu anaweza kukukuta kisha na mimi akanikuta, siwezi kujua. Pole sana. Tuambie sasa vipi sasa umeshaolewa?
Nilikuwa na bwana depuis wakati.
Na sasa bwanako alisikia hii kitendo na kukuta, nini hasa alifanya sasa vile mwanaume aliajiri nini?
Alitomboka sana akasema siwezi fika tena kwake. Ba mganga akamfasiria vinafikaka hata na mwingine tezo teza mfikia. Akanifariji fariji bako namuonesha onesha, lakini mpaka vitu viko tu vya hivyo hivyo tu.
Ina maana bwanako yeye alikatala hawezi ishi na mwanamke wa kubakwa.
Yeye anatomboka tu sana, ba mganga kwa namuonesha akaelewa. Apre pale nikakia beba mimba, kuzala nikazala kushida, akasema hivi unazala kushida maana ni ile tu ya maubakaji ilinipitia kwa ndio maana natuma nazala kushida.
Unaweza ukatuambia mtoto yupo mpaka saa hizi au haujazaa?
Hakuwa miezi 2.
Na ubakaji wako ni miaka kwa sasa hivi unaweza tuambia tokea wamekubaka inaweza kuwa ni miaka mingapi?
Ilikuwa mu 2021 mwezi wa kwanza tarehe 3.
Mpaka leo. Tuambie nini unaweza ukaiomba kama ujumbe Aidha kuiomba serikali yetu ya Kongo, nini unaweza ukaomba wakufanyie au kama watetezi ambao unaweza sema wakutetee?
Ndizo tu wanisaidie sana juu nateseka, yani bwanangu ananima raha, anasema sana. Bako namuonesha, lakini anaona tu sasa vile thamani yangu ilipotea juu mingi balinicheka sana na mpaka kupita nachekelewa.
Ni Kibenge TV.
Hawajambo.
Jambo sana.
Naitwa nani?
Bahati Anuarite.
Basi mzaliwa wa hapa au
Mzaliwa hapa.
nyumbani ni hapa hapa?
Ndiyo.
Na wewe pia umebakwa?
Ndiyo.
Na wewe tuambie ubakaji wako na ulitokea kwa unatoka wapi?
Bakaji wangu walinikamata mnyumba usiku, walikuwa wajambazi watano, wawili watatu wakabakia nje, wakafunga bwanangu makamba wakamtia nje, na wawili nje wakanipita hako.
Yaani wamekubaka tuseme mbele ya macho ya wanao.
Bwanangu alikuwa yuko nje.
Na au kuyua ni watu gani aiza waliku, labda unajua kuna waga ingine kubaka, labda mtu unapitaga mitaani unajinyanyua sana, ndo watu wanakuwa wanasema huyu tunamkania sana, labda hawezi sema kuwa mwao watu ambao ulikuwa unaongeongea nao vibanja wanaweza kuwa wamekufanyia hivyo.
Mimi sikubajuaka hata juu walikuwa na ilikuwa usiku, siwezi jua wa usiku walitokea wapi. Tulikia tushituka, tala ilikuwa nawaka, wakazimisha matala. Njo nikakia sikia wanatia bwana kamba, wanamtoa nje. Wengine wawili wakabakia wakanipita huko wote wawili.
Na sawa walikuwa wameshakubaka hivyo, baada ya saa waliondoka, nini hasa ambao ulifanya wewe? Je, ukukimbilia kituo kia afya mara moja ili wakusaidie au ulibakia nyumbani?
Niliambia bwanangu vya viliendeka mnyumba juu alikuwa nje, akanambia twende basi kwa mganga, akanisindikiza mpaka akanileta hapa kwa mganga, wakanipatia madawa.
Na baada ya hapo pia hakuna serikali ambayo imeshafika kukusogelea kukuuliza kuhusiana na matatizo yako?
Hakuna juu sikuisemaka juu niliona nikisema itakuwa aibu, watu wanasema mingi sana. Ikatuishia hapo mimi na bwanangu na ku centre de sante.
Bwanako hakuwa na kusumbua, hakuwagi na kusumbua sana kuhusiana na hiki ambacho kilikutokea?
Alisema ni kawaida vinafika na vinafika macho yake, atafanya nini? Hakuna la kufanya.
Nawaambia nini watu ambao wanakutazama? Nini unaweza ukatoa kama ujumbe kwa serikali? Maana inakufikia wewe ni mwanamke, kesho kesho yake inaweza kafikia mwingine mwanamke. Unaweza ukatuma ujumbe gani kwa serikali ambayo inakutazama au mwananchi yoyote ambaye anakutazama saizi?
Ndeza penda babafunge kama wanajulikana, lakini hawajulikani, batawafaa sasa, hakuna la kufanya. Lakini ndeza penda babafunge.
Na unaweza kutuambia watu ambao uliona walikuwa ni wajeshi au walikuwa wanavaa nguo za kiraia?
Si ilikuwa usiku tena mgiza, sikukuwa naona vyangu vile wanavala. Lakini walikuwa wanavala vya mweusi.
Asante. Asante na pole.
Ndiyo.
Mwingine. Jambo.
Jambo sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Masemo Riziki,
Una miaka mingapi?
miaka 40.
40. Unaolewa?
Ndiyo.
Tuambie, na wewe pia umebakwa?
Ave.
Na wewe ulibakwa?
Ndiyo, nilibakwa. Nilikuwa toka kushamba, nilikuwa na mtoto, nilikuwa na garso wangu wa miaka 12. Natoka naye mshamba, tunafika mnjia fasi moja wanachimbaga makasterite tasha jambazi katukamata na ule mtoto akatuweka kule mpori, kalomba makuta, sina makuta. Basi ndio walikuwa wajambazi watatu wanajimaske, wakanifanyia kitendo cha ubakaji. Mtoto wangu yuko pale, yuko naona, kabisikia huzuni sana. Nikamwambia mtoto kimbia, mtoto bakasema mkikimbia tunapiga masasi. Walikuwa wanavala makoti za mrefu, ndio wakanifanyia ile kitendo.
Unaweza ukatuambia imeshakuwa muda wa miaka mingapi au siku ngapi au miezi mingapi?
Ilikuwa tarehe 13 ya mwezi wa 10 ya 2020.
Vipi, mmeshapeleka malalamiko yenu kwa serikali?
Hapana, wakati waliozani baka nikabisikia haya, tuko na mtoto. Nikamwambia mtoto wangu tuchunge siri juu ikijulikana kwa watu ni vitu vya haya, kwanza hapa usharibika kichwe. Nikakia nikafika kunyumba, kufika kunyumba nikasema hata sitaambia kwanza bwanangu, nikaanza wai hapa kudispa. Bakanipatia dawa, kisha kunipatia dawa njoo nikarudia kunyumba, nikaanza muongelea matatizo ilitupata mnjia. Ah, akasema basi tutengane mnyumba. Akasema mpaka miezi 3 njoo turudiane mimi naye. Basi kisha bakanipatia dawa hapa nikakuwa natumia. Kisha siku 7 nikarudia tena, wakanifanyia suivi. Kisha siku 30 nikarudia tena. Bakanipima, tukanipima kipimo ya sida, kuonyesha sina matatizo yoyote ile.
Na tuambie, baada ya hapo, je, serikali haikuja kwa sababu ya kusema kuwa inaweza ikakusaidia, aweze ikakutetea, au ni kwa sababu hamkulalamika, hamkwenda kituo kulalamika ndio maana haikuwasaidia?
Hakuna kisi tungeza lalamika juu ni ba mpori, hatujui hata kwa watafutia, ni watoto wa mpori wenye hatujui wajambazi. Nakuwa navisikia tu haya sana vitu vya haya, vitu vya mtoto anajua, nikaachia tu pale, nikasema hivi sigonje, ndakuwa nafuata tu na kwa mganga na vikapita tu vile.
Huyo mtoto wako mpaka saizi unaishi naye?
Ndio naishi naye, lakini mkuu wangu akanambia kusema nikutoshe niachie mtoto hapa, vitaendelea kumharibisha kichwa na mnaishi naye nyumba moja, njo anaishi tu kwa mkuu wangu.
Asante. Pole kwanza mamangu. Vipi sasa tuambie, hospitali hapa walikuchukulia aje wakati ulikuja?
Nilikuwa hapa nikaanza zungumza mganga, maana nilifanya tu kutoka tu kule, nikafika nikaanza zungumza mganga, mganga akanipatia mashauri, akanipa dawa, akaniambia vinafikaga usijihangaishe zaidi. Nikamwambia vinanisumbua kichwa juu ningekuwa hata basi mimi peke juu mtoto hata ona aibu ya mama, lakini niko na mtoto kabisikie aibu sana. Wakaendelea kunipatia mashauri na madawa na ndio kisi mimi naisha, lakini akili zangu hazitumikagi sawa kupitia ule mtoto wangu.
Omba chochote unaweza ukaomba mbele ya serikali ambayo inakutazama, aidha watu ambao wanakutazama. Ni kipi hasa ambacho unaweza kuambia ili wakifanyie kazi, aidha wakusaidie mweje?
Kuniendeza omba serikali wala kituo cha afya kunisaidia kupitia juu ndipo sawa nikufanyia ile kitendo ya ubakaji, nikaanza gonjwa moyo, naanza kuwa na tension na sikukuwaga nayo. Juu tu wanifanyia kanza pata msaada wetu wanisaidie juu ya akili kwa nitosha mwa vile vitu tuza kwa wanisaidia sana juu nabakia niko na viwaza sana.
Asante.
Asante.
Pia nakuelewa.
Asante mama.
Hajambo.
Jambo sana.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitika Sara Samueli
Una miaka mingapi?
na miaka 24.
Niambie pia na umebakwa.
Ndiyo.
Umebakwa ukiwa uko wapi?
Mbo tulikuwa katika gari tunatokea Uvira, tukafika Runingu, tukaona wanapiga masasi ya mingi. Jambazi walitokea huko na huko wakafunga njia, wakabana shoferi wakamfunga makamba, wakatushusha sote wanamke, wakatubeba mpori, wakatuvua manguo, wakaanza patia kila mwanamke wanaume wawili wawili. Wakatubaka, walipomaliza wakapiga masasi tena, bakaenda. Njo msaada wa shoferi walikuya, wakatusaidia tena, wakaturudisha mgari, njo wakatupeleka pa kwa mganga.
Tuambie watu ambao mmekutana nao walikuwa wanavaa nguo gani? Walikuwa wanavaa nguo za kijeshi aidha ni nguo za kawaida tu ndio walikuwa wanavaa?
Balikuwa na jimaske, banavala manguo vya mweusi na masilaha.
Mlikuwa watu wengi sana mgari. Yaani hakukuwa hata mmoja mwenye aliweza kujitoa kati ya wale watu wote kusema kuwa mjitetee. Wanaume si walikuwepo. Vipi hawakupata hata ile ujasiri wa kusema kuwa wanaweza wakajitetea watetee nyinyi wanawake?
Kweli walijikaza kupiganisha lakini haikuwezekana. Batu walikuwa na masilaha, bo walikuwa kinywa wazi. Tulijitahidi kulalamika lakini haikuwezekana, wakasema wanaume wakilalamika tena watawapiga masasi na kuwaua.
Umeshaolewa?
Ndiyo nishaolewa lakini sina bwana hizi mwe wakati.
Tuambie, bwana wako alienda kwa sababu ya ile tatizo au aliendaga tu na ile tatizo halijafika?
Bwanangu aliendaka na tatizo hajafika.
Na sasa alisikia hii taarifa, alisema nini?
Alikatala tuwezi rudiana. Saa zimoya ninaweza kuwa na magonjwa lakini nilimwambia sina, lakini alikatala.
Na sasa kweli ulikuwa hapa kwa hospitali kupimwa, je, walikukuta na magonjwa aidha walikukuta upo mzima?
Balinikuta sina kitu chochote, niko mzima kabisa.
Vipi bwana wako mlikuwa mmeshazaa naye?
Ndiyo tuko naye watoto wawili.
Na wale watoto wanaishi aje wakati kwanza nikikuona gisi huko, watoto wanaishi aje nyumba?
Jamani, maisha ya kutikisika tena kuhangaika. Nateseka tu hivyo hivyo na watoto wangu, na basi ndio maisha ya kawaida.
Kwanza mimi natoa pole dadangu.
Ni pole tena kweli.
Asante, Mungu atawasaidia. Unaweza ukatuma taarifa yoyote kwa mtu ambaye anakutazama aiza serikali yetu.
Naweza kuomba msaada serikali ijiunge itupatie kweli ukingo na kututafutia nani sécurité katika Kongo yetu, sababu tunanyanyasika na kuteseka.
Asante.
Ndiyo.
Pia pole.
Ndiyo, asante.
Halo, jambo.
Jambo, Ndakwinja Jacqueline.
Unaitwa nani? Lakini una miaka mingapi?
Mie niko na miaka 24.
Tuambie, na wewe pia umebakwa?
Ndiyo.
Umebakwa ulikuwa ukiwa wapi?
Mie nilibakwa nilikuwa nikitoka kusoko usiku kutafutia watoto marangaza, kutafutia watoto nikakamata moto usiku nikakuya kufika kuivi Kalonga. Motari alikuwa ananibeba wakamsimamisha kukagiza. Motari shimama kutafuta ruke nani majiwe, wakamwambia ukipima tu naenda takupiga masasi, akasimama. Sasa alisimama wakamfunga kamba, wakampeleka mhipori na mimi wakanibeba. Balikuwa baine. Umoya akabakia anachunga ule na mwingine naye akanibeba. Mama, vua manguo, nikakatala. Nikakatala, sasa kupiga masasi ukikatala. We mjinga we. Nikasema ni nini bandugu jaribu ase. Nani akwambia utoke kusoko? Na mimi nilikuwa tafutia watoto. Mubebe basi mboga wala franka na mimi mniache. Wakakatala. Wakanibeba kule pale wawili na wale walikuwa watatu. Wale wawili wakanibeba, wakafaa beba tafana ule mwana bakia. Sasa walimaliza wakaenda, wakaniachia mboga zangu ziko pale pale. Nikaba wale batatu ule umoja sasa wale wale walibakia kule. Nikasema nani ndalalamikia bandugu anisaidie. Nikabakia hapo we, hapo we. Nikasema Mungu wangu nifanye nilalamikie nani mie? Mbona nakufa na mimi nasumbuka sana. Ndio nikaenda nachukua pole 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 nikafika pale. Nikakutanisha montari mahali alikuwa ananileta. Alishamwambia uende na usiangalie nyuma. Montari akaenda. Nikabakia pale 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 nikapata msaada, baba mwako nakuya. Akaniambia mama nini? Pana pato na shida, bajambazi wananikuta wananifaa hivi. Kweli ndio. Akakimbia kutafuta montari mwenye alikuwa anakuya. Kanipandisha kumoto, akaniambia nikurudishe kwa hospitali ya Luvungi. Na mimi hapana. Hakuna kisi niende kwa hospitali ya Luvungi na tuko na dispensary yetu pale itanisaidia. Ndio kunileta hapa, wamunganga wakanishughulikia manake vya mzuri sana, wakanipima kakuta sina ugonjwa. Kaniambia dawa hizo ukunywe kisha muda wa siku 7 unarudia tena unapata ingine. Nikarudia tena kisha siku 7 kanipima kakuta hali iko bien kabisa, niko tu bien.
Tuambie, je, na wala mume wako
Niko na mume,
wakati alisikia hizi habari ni kipi hasa ambacho alichokiamua kama mwanaume? Alisema nini?
yeye alisema babu yangu binafikaka. Binafikaka na nikusema nikikufukuza utaona mubaya na tuko na watoto 4. Lakini twende kwa munganga tuhakikishe kama ni kweli. Isikuwa tu ni bongo alojitakia tukakuya hapa na yeye wakamuelezea. Akashindikana, akasema ta. Nikamwambia kama unaona utanifukuza na mimi siwezi sema unifukuze. Acha niende na mwongozi wetu wa kanisa nione kisi vitakuwa. Ndio mwongozi akakuya akanitetea na ndio isi sasa mwanaume alirizika na ndio mpaka hivi tuko sie wote. Lakini mambo ya shamba ya kwenda kusoko nilishacha. Sindiki nishakuwa na boga.
Na malalamiko yako ulipeleka wapi? Je, ulipeleka polisi, serikali, hizo ulipeleka wapi?
Sikupeleka fasi, nipeleka tu kwa munganga, nilio nikipeleka peleka kwa jirani itakuwa ni matangazo mwingine yote. Nikaogopa, nikaona tu bwana yangu na mwongozi na baba mganga wetu wenyewe walinishurukia.
Pole sana.
Ndiyo.
Unaweza ukatuma nini kama ujumbe? Unaweza tuma kwa serikali, aidha kwa watu ambao wanakutazama.
Abe sisikii.
Nini ambao unaweza ukatuma kwa serikali, aidha watu ambao wanakutazama, nini unaweza waambia kama kitu wanaweza yani kama msaada?
Msaada yenye ndezi omba, ndezi penda hata kwanza wanitoshe moyo mwingine yetu, niko sikia hata haya sana. Niko nasikia haya sana. Na nakosa amani. Bwanangu ako anajitahidi, ikiwa sasa ugomvi munyumba, bwanangu anaona si ukichambana kidogo, asi
Si ndio ulibakwaga utaweza kosa kuwa nasema kwa mingi mingi, si ushajua njia ya wanaume. Nikaona sawa alifajirikaga kadogo, lakini ndani mwake mko kikilonda, vinakuwa tu vya hivyo hivyo.
Asante na pole pia.
Ndiyo.
Ni Kibenge TV.
Papa, pardon kwanza. Hujambo.
Jambo,
Wewe nani?
mie njo Jane Ndolako.
Tuambie una miaka mingapi?
Mie niko na carte hapa, siwezi jua miaka yangu tena, niko na carte tu,
Tunaweza iona.
carte niko nayo.
Tuone. Naam, mpenzi mtazamaji, utafanya mahesabu yako ya haraka haraka mwenyewe. Navyotazama hapa ni wa 1997, 1957 ndo miaka yake. Utafanya mahesabu yako ya haraka mwenyewe. Tuambie bibi, kwanza nishakutizama kuwa una umri mkubwa sana na umesha kuwa mtu mzima saizi. Tuambie, naona kuona ukikapa kwa hawa mama, na wewe umebakwa.
Ndio.
Na wewe umebakwa ukiwa unatoka wapi?
Mie nilikuwa Rwege kwenye tunaendaka kuvuna kuenda tunanokotesha mifyagio
Sauti kidogo.
nabe
Sauti kidogo.
nilikuwaga Rwege kule kule mubigobe. Mimi naikala mubigobe, ilikuwa siku ya tatu. Mtu mmoja akatuchomokea ko, tulikuwa mie na mtoto na mwenzetu, tulikuwa wawili. Huyo mtu akatuchomokea kwako na mkuki na mupanga na nani na kitu kenye natia huku kumgongo sasa mkoti, na anajifunika nani mumacho, anajifunika macho. Wakati alituona akatusalimia na akaenda. Kisha kumbi akatuuliza nani mwenyewe ako anakata ngazi pale. Tukasema mtoto mwenye ako anakata ngazi, akaenda ako. Kumbi lule lwenye anaenda kule, anaenda bana mtoto amfunge kwa juu bali banazoea banafunga batu banababeba mpoli bende babapatie faranga. Mbo akakamata mtoto akaenda mterekeza chini ya hembe, akaambia mtoto hivi, unapenda nikufanyaye? Mtoto naye akasema hivi, mie mwenyewe nakuta mpoli nda kisi unaona na njo kisi utanifanya. Akabakia pale ase, unapenda niite wenzetu? Mtoto akisema seme, ukipenda waite, mimi sina la kufanya, hivi ulishatukuta hapa. Akanyamanza. Ase ikala sasa. Mtoto akaikala, yule mtoto aliikala, akaona naanza kamata kamba, anaifungula hivi mkiuno, anataka afunge mtoto. Akaita telefone yake haikupitaka, akaita telefone haikupita. Kisha akakamata lukamba anataka funga mtoto, najua kama ngali wakiana. Yule mtoto aliona anafungula lukamba anataka mfunga, akaanza kimbia akatuacha. Yule sasa mtoto alikimbia akatuacha, akaanza kimbilia kwa wenzake wenye walikuwa kunani kumatomate. Wakati aliona vile akaanza rudia nyuma, akaniambia weye, shimama, shimama mbio. Nikashimama, aseme pita hapa. Aseme mimi naona ule mnafanana naye, mimi naona sasa ni mkala wako ule. Nikasema hapana, juu ya boga sasa mimi nakuwa mkutetemeka. Nikasema hapana, haiko mkala wangu. Aseme mimi naona mnafanana naye, ni mtoto wako ule anakimbia, na mpanga hii mimi namnyang'anya, na hii kinga yenye yako nayo mimi nabibeba. Kinga mtoto alishafungia kwa ngazi. Kabakia pale. Wakati aliona mtoto hakukuya mbio, kumbe mtoto naye alienda anaambia wenzake, akaanza nikamata. Akaanza nikamata, asema wewe ndio ndafungisha hii lukamba, Nikufungishe lukamba yenye ningifunga mamugala wako. Nikamwambia baba, suniache, mbona mie sina kosa na mtu, mbona na hatulingane mie na wewe? Aseme funga kinywa, mushenzi nyangarakata besire. Ndio maana mko mnaenda mnatuitia wale basoda, mko mnaenda mnatuitia basoda, mkifika kule kunyumba mnaenda ita basoda, sema mliona watu fulani watu fulani. Mkiona tu kitu mnaenda mnasema, mnaona tu kitu mnaenda mnasema. Ndabakomesha leo. Mtoto alikuwa sasa alisha nani, alishamaliza, alishanifunyanga mie wote, nishanyamba munguo, nilishanyamba munguo, nilishanyamba manguo zote zinayala mavi. Mwenzetu sasa mwenye tulikuwa naye akakimbia. Yule alikimbia, mtoto naye akakimbia kwenda kuita watu. Salisikiaga watu wanakuya wanalalamika yo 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 yo. Akaanza kamata ile mpanga na ile mkuki na ile bunduki yake, akaanza kimbia, akakimbia pale. Sasa mtoto alikuya akaniambia, mama, twende kunyumba. Nikasema mimi sitaweza tena kutembea sasa. Haya
Yaani hapo alikuwa ashamaliza kukubaka.
alikuwa alishamaliza mie wote, mimi nakwambia ni nyamba kama nguo, nikanyamba manguo mama, nikanyamba manguo zote nikazialisha mavi, manguo zote nikazialisha mavi.
Ambie na kutoka hapo mpaka na ulitoka tokaje kwanza hapo wakati kwanza?
Sasa sijui haikwenda mtu anatafuta vyenye atakula, sie huko hatuna kitu, wakati yenye hauna buchuruzi tunaendaga tu aujuage mfyagio, hii mfyagio ya kufyagia
Najua.
njo yenye tunaendaga tunatafuta kule mubigobe, na mimi nawaza nawe nayo naweza paona ngambo za kule mai ya moto kule kwenye ulisikia bako bana nani bako banatosha ile sima kutambuka pale kwenye bako banatosha sima kule Barundi balikuwa banatosha sima kule kwenye banasema shefu alibauzishiaga.
Tambie na baada ya hapo nini hasa ambao watu walifanya, bali watu walikuya walifanya nini? Je, walikuacha hapo au
Wakati hapana, hapana, habakuniacha. Sasa mtoto nikasikia haya kwa juu ni mtoto wangu, nikasikia haya, sikumwambia, akasema alishafanya hivi na hivi. Mwenzetu sasa mwenye alikuyaga ndo akakuya ananileta. Wakati yenye alikuyaga ananileta, na mimi naye nikamwambia nibebe kwa munganga, siwezi ngojea tena mimi nalala. Bana tuambiaga sema kama unapata vile unaanza enda kwa munganga. Ndio nikaenda ita maombi Munobe ndio alikiaga ananibeba hapa kwa munganga, ananileta hapa kwa munganga.
na ulikuwa uko na bwana mnyumba au ulikuwa wewe peke?
Sikukuwa na bwana, bwana yangu balimuuyaga mji yako natoka mshamba.
Na sasa ulifika hapa kwa hospitali, je, hospitali haikukutuma uende polisi kulalamika? Aiza wewe peke tu au kujisikia kwenda polisi kulalamika malalamiko yako ya vitu hivyo walikufanyia?
Nili hapana, niliambiaga tu munganga, munganga akanipatia vinini nikakunywa.
Pole sana mama.
Munganga alinipatiaga vinini, njoo huyu Mineri mwenye ako hapa, wakanipatia vinini na wenzao wenye bako hapa.
Unaweza ukaomba nini kama msaada kwa serikali yetu ya Kongo ambayo inakutazama saa hizi? Aiza watu ambao wanakutazama, nini hasa unaweza ukawaomba?
Nabalomba msaada nipatie basi vyenye ndakula na kunisafirisha kama ni fasi fulani mimi naweza, mnaweza nibeba basi.
Asante na pole. Hujambo.
Jambo, naitwa Sifa Riziki,
Naitwa nani? Sifa Riziki. Una miaka mingapi?
nilikuwa na 37.
37. Unaolewa?
Ndio nilikuwa naolewa, lakini nishashindikana na nyumba.
Tatizo nini na wewe?
Tatizo nilikuwa kushamba, kukuwa kushamba, niko mle mshamba, batu bakakuya bakanizungurukia, sikubayua ni ba wapi, na njo vile balinikamataka bakanibeba mpori, nikalala kule. Sasa nilalaka kule, Basi bakanibeba mpori, nikalala kule mpori, bakanibaka, batu bakakuya bakaenda bananitafuta bakunipataka, kumbe bashanitoa hapa bananibeba kule ngambo za kule Lubarika, bakanifungia nguo mumacho, sikukuwa najua kwenye niko naenda na kwenye niko natoka, na hakuna kulalamika.
Sauti kidogo.
Na njo vile nikalala kule, kisha mkulala kule watu wakanitafuta wakanikosa, bakarudia mpaka kunyumba. Sasa walionaka walishachoka, wakanambia sasa niite ba kunyumba banitumie makuta ndio banifungulie. Kabambia sina ba kunyumba na sina makuta. Basi ndio bakanibakiana kule muda ya mchana mzima na usiku. Sasa kulikucha usubuhi bakakia bananishindikiza bo peke tena mwele pori mpaka karibu ya manyumba. Manake usa kutukwezea hapa na Kamanyola njo bakaniachilia. Sasa baliniachilia bakanifungula macho wakanambia le uende mbio. Na hapo sasa balinalala bako bananibaka. Ndio nikakuya mpaka kunyumba, nikafika hapa ku centre de sante nikabafasilia juu watu walienda vingi kuenda nitafuta. Ndio nikakuya mpaka hapa ku centre bakanipatia madawa za kukunywa, nikazikunywa siku 30. Nikarudia tena hapa bakakia bakanipima, nikarudia tena bakanipima mara pili, na njo vile nilikunywa kama makumi nani ya siku 30. Na njo vile nikabakia kunyumba. Bwanangu sasa vikabakia sasa vya mafarakano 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 mafarakano, hatukusikilizana tena vizuri. Basi nikamwambia haiko mimi ndio nilijitakia, nilikuwa naenda tafutia njo watoto mihogo. Lakini mpaka hivi sasa bilifika vya vile na vingeliniuaka, lakini Mungu ndio alisimama tu, hawakuniua. Walikuwa wanaanza niambia mbo nisemie ku telefone, unilombe huku 2,000 ya dolari. Kabambia kunyumba siwezi pata hizo, sina hata kitu. Na njo vile bakanibakia na hiyo mchana tena usiku. Sasa baliona sisemei ku telefone na sina mwenye ndaambia, njo bakaniachilia njo kukuya. Na njo kufika hapa kwa mganga bakanitunza. Sasa balimaliza kunitunza nikabakia kunyumba na njo mpaka hivyo.
Hili jambo linatatiza sana huku kwenu. Yaani naona kama ni wanawake wote ambao mko huku ndio vituko ambao mnakuwa mnafanyiwa. Vipi hamjaungana hata siku moja mseme tuungane sasa vile wanawake muandamane kwa kuambia serikali iwalindie usalama kule kwenu mnaenda kwa mashamba?
Tuliwezaji latia malalamiko bakaleta basuda kwa banaenda jibakilia mu mabarabara. Ile kubakia mu mabarabara hapataenda mu mashamba. Wewe unaenda kushamba, unajua kama unaenda mshamba, kumbe bale badui banaenda kungoya mshamba, hautalalamika. Bakisha kufikia pale hakuna tena vya kulalamika. Manake pale watakuya kama ni batatu kama ni baine, hakuna tena kisi utajitoa kwao.
Na unaweza ukatuambia ni wanaume wangapi ambao wamekupitia na ni muda wa miaka mingapi, aidha miezi mingapi au siku ngapi?
Hii mwezi wa kwanza ndio ndafunga mwaka. Njili
Ndio utafunga mwaka umebakwa. Na ni wanaume wangapi ambao wamekupitia?
Balikuwa batatu. Sasa tuliendaka kule kupori nikakutanaka wengine batatu. Pale wengine batatu hawakunigusaka, lakini batatu njo baliweza kunigulala.
Tuambie kama ujumbe unaweza ukatuma kwa serikali. Labda Samuel tumanaga watu ila wanajua watu wako wa jeshi ziko huku kwa sababu ya kuwasaidia na saa moja hakuna. Nini ujumbe unaweza ukatuma mbele yao? Aidha watu ambao wanakutazama, nini ambao unaweza ukawaambia?
Kama banakia kunitazama mimi nabambiaka ndaweza bambia kama nilipatiwa na hiyo shida, na hiyo shida nilipatiwa ni juu ya mpori, na kule hakuna kisi batatuma ko basoda banakuwa banaogopa.
Na unaweza tuma nini kama ujumbe kwa serikali?
Kutuma ndaweza batuma batusaidie batupatie basoda kama bataweza kuwa baenda banabakia bakia mu manjia, baba banatuchunga kwa gisi tutaenda na kwa gisi tutarudia vya vile.
Na una watoto?
Ndio niko na watoto watano.
Na wanaishi hayo wakati bababu amesha kuacha, ashabaacha, wanaishi hayo wakati tena hawaendi tena kushamba.
Ba mama kama tunafika pale kwangu tuweza shakale maisha tu ya kuhangaika kwa saizi bamoya bana viato kwenda kumasomo ni kushida tu. Sasa kwa hivi niko na wawili beba kwa wanasoma hapa kusepaki bako natudai kulipa 10,000 10,000 mara aende afukuziwe vya vile vya vile na njoo vile kuhangaika tu.
Pole sana.
Ndi asante na wewe.
Asante. Mwingine je? Jambo bibi.
Jambo sana.
Unaitwa nani?
Mganga.
Nani?
Janeti Katege.
Kaza?
Zaburi Katege.
Na ulibakwa?
Bakambaka basoda bakangwata omu kishuka naloza obushale baniambangwata nambambaka aho kumpaka obulwaze bwaniamizira aho, obwizira aho nabulaka bwa muganga obwomugongo bwalamukaga.
Na ilikuwa ni isha kuwa na siku ngapi hivi mpaka sasa?
Mwezi gwa 10.
Miezi 10. Na sasa balimaliza hivyo, nani mwenyewe alikusaidia kutoka kule kwa walikubakia mpaka
Bakambika aha mugongo.
Balikutia kumgongo mpaka kufikisha mpaka hapa kwa hospitali? Na hapa kwa hospitali balikupokea aje saa yenye ulikuwa?
Maana bakabugana bukesama muganga.
Balikupatia madawa hapa kwa hospitali?
Amadawa kana mugani mkawa.
Tuambie, unaweza nini yenyewe unaweza tuma kwa serikali yetu ya Kongo, unaweza ilomba isaidie nini hasa watu ya huku, iwasaidie nini juu tunasikia ndo malalamiko ya huku kwenu. Nini unaweza lomba sa vile serikali ya Kongo iwasaidie?
Manyire ebyo bintu byosi.
Pandisha kwa sauti kidogo tatu.
Ntaka ebyo bindi manyire naye birwani ndetaga muno muganga ngo ndibukwa kare byayabiranaga.
Pole sana. Sawa.
Ni Kibenge TV.
Jambo mama.
Unaitwa nani?
Zigere.
Danzegere, tuambie. Je, na wewe umebakwa?
Mimi nilibakwa, nilikuwa mshamba Kigobe. Niko napalilia. Nikaona basoda batatu kunichomokea mshamba. Sasa kuangalia vitu bashanichomokea hako. Bakaniambia shimama, nikashimama. Sasa mko na nani? Nikasema miko mipeke. Kuwe peke mbwe. Mbo lala. Nikakatala. Akaniambia nitakupiga masasi ukatala kulala. Mmoja akakuya akanibana, akanifungua manguo, tukaenda naye muda wa saa yote. Akatoka, mwingine akaingia wa pili, muda wa saa yote. Huyo mkutoka nikaanza sikia maumivu, kulalamika. Ule mwingine akaogopa kunifika hapo tena, bale bawili ndo balinipita kako. Sasa ule alitoka, nikakuwa niko naenda nalalamika, niko natambala na mikono. Nikafika kwa barabara ya Olive. Bakaniuliza bale bana ni banaikalaka pale pavijira se nini mama. Nikamwambia nishabakwa na basoda banikutana mshamba. Bawili wakanilala hivi. Mimi nasikia kizazi kinatachomokea nje, maumivu ishakuwa mingi, mai kumwagika. Nikaenda kunyumba. Sasa nifika kunyumba, abasoda bakakimbia sasa kubatafuta, abakubaonaka tena wakutana bashajiendea. Nikaenda kunyumba. Sasa nifika kunyumba, nikaogopa kuambia bwanangu. Bwanangu anakuwa kama mkali, nikasema nikimwambia atasema kama tulikuwa tunalagana na baba bwana mshamba. Nikagonjwa, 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 nikaona hata nachoka. Ndio sasa nikaona nikaenda kwa mganga. Sasa nifika kwa mganga akaniambia sasa wapi ugonjwa wako ni ya nguvu. Mimi mwezi nilikuwa natunziwa hapo. Ndio sasa nikasikia wanasema sasa mtakuya. Nikaona nikuye mkinisaidia wanitunze.
Tuambie, maana nyinyi wote tunasikia mnakuyaga tu ni kwa hiyo hospitali. Hiyo hospitali njoo hospitali tu moya humu mwenu mwai aka kamungini au ziko hospitali mbili, lakini hapa ndo wanakuwaga wanawapatia mafunzo ya kina mama. Tuambie.
Hakuna ingine, hiyo moya tu inakuwa kwa.
Na sasa mnafikaga hapa wanawapokeaga tu sawa, walikupokeaga sawa na wewe?
Ni kule Rubarika ndo nilifika.
Hospitali ya Rubarika.
Centre.
Maanake wewe uko wa Rubarika. Tuambie, au kuwezaga kutoa malalamiko yako kasema gisi basha nibaka hivi niende hata kuleta, niende hata shtaki kuleta, au hata niende ni nani niongee kuhusiana na gisi walinifanyia kulani serikali yetu ya Kongo?
Sikuendaka.
Jua nini?
Ndaka niliupaka tu nikwambia sina franka za kwenda kule. Sasa tunaendaka kule wanatukataka franga na huna franga utapana kule.
Yaani ukitoa malalamiko yako ya ubakaji mpaka tena unalipa na franga.
Wanakuambia upane franga.
Una uhakika na hiki unaongea?
Ndio. Mimi nikimbiaka kwa mganga nikwambia nilikuwa natambala na mikono nikafika mbarabara pale nani mbarabara ya Olive. Basoda sasa wakakimbia kwenda angalia wale wenzao hawakuonaka tena, wakashimamia hapo wakarudilia hapo mbarabara.
Na gisi wewe ulionaga kabisa wale wasoda walikuwa ni wasoda yetu ya hapa hapa kwetu Kongo au tu ni raia zenye zilijisikia kuvaa nguo za kijeshi kwenda kufanya hivi?
Sikubayua hata kweli walikuwa wanajifunga mzuri mzuri, lakini sikubayua hata mmoja.
Na sasa bwanako alijua hizo taarifa mpaka hivi sasa wewe na bwanako mnaishi aje?
Tunaishi vya hivyo hivyo, kila mtu ako kivyake tu.
Kila mtu kivyake.
Ndio.
Pole sana.
Ndio.
Anakataa kufanya.
Hatuwezi enda naye, anakatalaka sehemu mpaka niende kwa mganga. Ndio sasa nikaona saa nikasikia mnasema wanakuya, mimi nakuya sasa nione kama mtanisaidia mnitunze, nione kama tarudia naye sasa mnyumba.
Maanake ulisikia taarifa wanakuambia kuwa uko waganga wanakuya juu ya kutunza. Oh. Pole sana, labda niseme kuwa mganga hapa labda anaweza kashughulikia kuhusiana na hili, ila mimi sio mganga, hizo sio. Mimi ni mwandishi tu, nakuja kuchukua habari zenu, taarifa zenu, kuzisambaza juu batu wewe wanaishi mwa hii dunia waelewe kipi ambacho mnakuwa mnafanyiwa huku. Hata serikali ya Kongo pia nayo ielewe uonevu ambao mnapata huku. Ndio kitu ambacho kimenifanya mimi niko hapa saizi. Ndio, tuambie watoto wanaishi aje mpaka sasa hivi.
Batoto nilikuwa na watoto wenyewe wanasoma kama hii masomo ya yulu, wamoja nilikuwa nalipa dimini dimini, lakini hizi siku walikuwa wanaenda kwa nashinda kwa nyumba. Juu kukosa franga za kubalipia, juu sika naenda kushamba. Nikienda tu nipime tu nitoke kwa nyumba, umo mnalumaka wanapiga mumugongo. Mimi nasikia wapi sitatembea tena na sitatumika tena. Watoto wanahangaika hivyo hivyo tu kwa nyumba, hawako wanasoma.
Unaweza ukatuma ujumbe kwa watu wote ambao wanakutazama saizi, maana ni watu wengi ambao watakutazama, watakuona na watasikia kile ambacho unachokiongea. Unaweza ukatuma ujumbe kwa watu, aidha kwa serikali yetu ya Kongo.
Ndio.
Unaweza ukamwambia nini?
Ndio ambia wanisaidie.
Kusaidia sasa vile nini, msaada au kuletewa jeshi waje kuchunga huko juu, aidha wakusaidie msaada gani hasa una?
Msaada ya kunilipia tu watoto masomo.
Ni Kibenge TV.
Jambo mama, njo Furaha Kidufwe.
Njoo Furaha, tuambie, naona kwa wanawake ambao wamebakwa na wamekubaka.
Balinibakaka.
Bali kubakaga. Ishakuwa na siku ngapi?
Miezi 7.
Miezi 7. Ulikuwa unatoka wapi?
Ilikuwa kushamba.
Ulikuwa kushamba, shamba wapi?
Shamba ya kule kwetu mapori kule kwetu kumilima.
Ina maana hapa kwetu haiko ndo kwenu, uko na kwenu kwengine tofauti na hapa.
Tukahamia huku sasa, walikuwa walisha nibaka.
Tuambie kwanza balikubakaga bilikuwaka hai kwanza.
Nilikuwaka mshamba, nilikuwaka nachimba mihogo. Nikaona wakachomoka watu watatu na masilaha tatu. Wakaniambia, uko unapenda kukufa, unapenda kupona? Nikawaambia hakuna la kusema. Nikaitika, wakanibaka.
Kaitika wakakubaka. Tuambie balikubaka wote watatu au
Bote watatu walinifika keko. Na kisha ya hapo miezi 7 bwanangu akinijongelea, nikakuwa nasikia maumivu.
unaweza ukatuambia baada ya hapo nini ambacho kilitokea? Ulikuja hospitali kupimwa au ulipita naenda kuleta kushtaki? Nini yenye ulifanya mwa hivi vitu viwili?
Sikuendaka na shirika, ndaenda ku hospitali na sina faranga.
Kwa hospitali nako kupima mtu mwenye alibakiwa kwa hospitali kupima na kwa fasile sana. Au usingeendaka tu wangekupima au walikatala.
Kabatanipima bila sanfura, sikuwaka na faranga.
Maanake wewe ukabakia tu hivyo. Maanake mpaka saa hii haujui kama uko mgonjwa au,
Siyayuwaka kama niko mgonjwa.
lakini wakisema bakikwambia bakupime unaweza kuwa tayari bakupime.
Batanipima ntafanzaye
Yaani na bwanako mpaka hivi.
mpaka hivi hatuaonanaka nyuma ya hiyo miezi 7. Akinijongelea mimi nasikia kama maumivu, akinijongelea mimi nasikia kama maumivu.
Na unaweza ukatuambia nini unaweza omba kama msaada kwa watu ambao wanakutizama?
Benye mtaweza nipatia na njoo benye nitaweza pokea.
Hakuna kitu unaweza sema sasa vile kuleta, unaweza ambia leta hiki, inaweza kusaidia, maana size najua wako na kutizama wengi.
Mimi naweza penda wanisaidie gisi wananiona. Niko na watoto walishatoka sasa kwa masomo juu ya faranga. Bafie bangu walishakaikala, bagarisa walishakaikala juu ya faranga.
Pole sana bibi.
Mama.
Sawa. Hey, Mungu wangu hatari. Jambo.
Jambo sana.
Njoo.
Mi njo Maombi Bahati.
Davati. Wa miaka mingapi?
Mie 38.
Ushaolewa?
Ndiyo, ndiyo, sita.
Kwa watoto bangapi? Tambia mbona na uko hapa?
Na mie niko mmoja wa wale waliweza bakiwa. Nilikuwa kushamba. Juu maisha ya kule ya huku kwetu ni shamba. Kama huendi kushamba hautaishi. Hakuna makazi, uchuruzi hakuna. Kaona wajambazi wakanichomokea watatu. Mama uchague mawili, kufa wala kutembea na wewe. Kanda bashinda sa watu watatu, sikuwajuaka walikuwa jimaske, manake wanajifunga hautayua kama ni soda kama ni raia. Sitawaweza bote gisi walinipitako. Na tokea hiyo siku walinipitaka ako magonjwa sasa ikanianza. Naanza jisikia mgongo kuluma, humu hivi kuluma, kitu kinanitokako huku chini ya hivyo. Nikienda kuyola nasema nasikia mikono inaluma, kujikuna kuna huku chini.
Na utuambie ye tokea wamekubaka hadi saizi ishakuwa za siku ngapi, za miaka mingapi wala miezi ngapi?
Tokea mwezi wa 10.
Yaani tuseme mpaka saizi ni miezi 3. Na bwana wako sio alifika kunyumba alisema nini?
Nilifichika kuambia wanangu juu wanaume wale ukimwambia atasema saa mlikuwa mnajuana, mlikuwa naye rendezvous. Nikafichika, nikauzaka tu budawa nikakunywa. Natokea hapo saa magonjwa iliendelea, bwana siko naona kile mwanaume akanikimbia mnyumba akaenda. Na mpaka hivi siwezaki tena tumika juu ya magonjwa kunisumbua.
Haoni kama wewe ndio ulifanyaga makosa kuficha bwanako matatizo yenye ilikukuta? Hata kama atasema, hata kama angesema, lakini ulifanya makosa kumficha. Na tuambie mpaka saizi ushawahi kufika kwa hospitali kwenda kupimisha mpaka kuambia ni kitu gani ambacho kinakutoka?
Bado nilikosa franka za kwenda kwa mganga.
Ina maana hospitali za huku kwenu yani hakuna hata centre de santé yenye inakuwaga inajitolea kwa kuwasaidia mama ambao walibakwa?
Hakuna, mpaka ukuwe na franka utaenda tu kwa hospitali hivi hivi, na kwanza uko naogopa kwanza kuendako. Nasikia.
Unajua wanasemaga hivi mficha maradhi kifo kimuumbua. Je, ukikuwa unaficha ficha hivyo unaficha, huoni kama itakuja kukuletea shida hapo mbeleni?
Ndiyo, ishaniletea, itaniletea mara pili kwa gisi nilikuwa najisikia, nishasikia niko taabani sana.
Labda kabla sijakuuliza neno langu la mwisho, mimi ningekushauri kwanza uende hospitali. Kisha sasa neno yangu nikuulize ni hivi, unaweza ukaambia nini watu ambao wanakutizama hizo serikali yetu ya Kongo kwa sababu ya usalama, nini ambao unaweza ukawaomba?
Ndaweza waomba watusaidie kumatunzo na watusaidie kumatunzo na kuchakula na watusaidie ku serikali iwe nachunga watu mzuri mumashamba ni juu wajambazi wanatomboka.
Pole sana na asante pia.
Ndiyo, asante.
Jambo, unaitwa nani?
Jambo, naitwa Asha.
Asha Binwa,
Aisha, tuambie, una miaka mingapi?
35,
Umeolewa?
naolewa
Kwako ni wapi?
Barika,
Ubarika. Tuambie na uko hapa kwa hawa mama, na wewe nini hasa?
nami ni shida ya kubakwa.
Maanake shida ya kubakwa kwenu iko saa ni soko kabisa. Tuambie na wewe ilikuwa kwaje?
Nilikuwa naenda kushamba, niko mshamba naona bapapa bawili banatoka banajitokeza kweniko, banajimaske maake banajifunga mzuri mzuri tu ile modele yabo. Basi njo bakanambia mama, njo vile uchague kukufa wala kupona. Kabambia kupona haina kukufa, yase njo vile tunakubaka. Basi bote bawili bakanibaka, nikienda kunyumba wapi, hakuna hali. Na njo hivi depuis mwezi wa 10 sina amani. Kuna mai kutoka maake saa kukojoa mikoyo inawasha sana tena sana. Njo hivyo nilikuwa
Au kwenda hospitali kupimwa, wajui nini tatizo ambayo inaendelea?
Sikuenda hospitali kupimwa juu habari ya pesa, hakuna pesa, batoto hivi bako nahangaika. Sasa nilikia nikaambia mwanaume, alikimbia akafika naenda. Akasema hawezi kaa tena mimi mtu mwenye bakwa. Saa zingine niko na mgonjwa nisikie kumpa naye. Njo akajiendea. Sikuenda kwa hospitali juu ya kukosa pesa.
Na vipi serikali, je, au kwenda kulalamika hata basi serikali ili kuwaelekeza hii matatizo ambayo ilikukuta?
Sikuenda kulalamika juu serikali na batafutake na wakosa. Inaenda mle mukigobe kubatafuta vile haitabapata. Sikungoa hata kuenda ku serikali.
Na unaweza kutuambia jinsi ulivyowaona, walikuwa wanavaa nguo za kijeshi au walikuwa wanavaa tu nguo za kiraia za kawaida?
Walikuwa vimakoti makoti hivi banajimaskia, hawakuwa navala kijeshi, ilikuwa vimwa vimakoti hivi vya uchafu uchafu.
Unajua katika kubakwa kuna maradhi mengi ambayo mtu anabakia naga. Je, kwa jinsi unajiona hadi mpaka saa hii au yaani hakuna kitu kenye unaona sasa vile ni kia tofauti gisi unakuaga na
Ndiyo kabisa, njoo ile kujikuna, kukojoa mikojo inaluma huko chini, matokeo mingi mingi na njo vile.
yaani kule kwenu hakuna hata kituo cha afya kinakuwa nasaidia wanawake wenye matatizo kama yako?
Kwetu Lubarika hakuna.
Kwa nini usingetoka kule kwenu na kuja hata ngambo za huku chini ili wakusaidie?
Sikujua sasa kama ng'ambo ya huku chini kuko wa kusaidiana.
Tuambie nini unaweza ukaomba kwa watu ambao wanakutazama hizo serikali yetu ya Kongo.
Ndezomba serikali tusaidie na sécurité ya mwingine yetu juu mwingine yetu iko na matatizo ya mingi juu ya kubakwa. Banamuke ba mingi tunabakwa sana. Na hivi kungambo ya batoto bebeko msekondere habasomi, ba primaire tu njo bako banasoma. Itusaidie na sie kwa ile msaada ya kulea batoto, maana hivi mwaye hakuna.
Pole sana. Mungu wangu. Mambo.
Poa.
Wewe ndo nani?
Immaculée.
Immaculate, tuambie kwenu wapi?
Lubarika.
Umeshaolewa?
Hapana.
Kwanza nikutazama pia, kwanza bado mdogo sana. Una miaka mingapi?
47.
40 au 17.
17.
Tuambie kwa nini na wewe nakuona kwa hawa mama ambao wamebakwa?
Ndio, na mimi nilipataka hiyo shida ya kubakwa, nilikuwa naenda Kigobe kulogotesha wa kafe. Niko nalogote kafe minainama, nikakia tusikia nyuma yangu bananifunga sura sioni tena. Nikakia sikia bananidaka mikono bananifunga, nikaanza jikuta banaanza kunibaka. Mie hiyo kumaliza kubakwa, mimi natoka huko Kigobe mimi naenda kunyumba, sikusemaka hata nikanyamaza. Kukapita muda wa mwezi, nikaanza jisikia mwili mubaya, nikaanza sikia kiuno kinaanza kata, nikaanza sikia na mgongo na banaanza kata, nikaanza sikia na uchefuchefu ya kutapika. Njo bazazi, niko tu na mzazi mmoja ni mama, sina baba. Njo kuniangalia angalia,
Akanyambia wewe utaanza kutanisha ushakuwa na mimba. Njo kunikamata kwenda kunipima. Akakutanisha ni mimba. Akaanza niulize hiyo mimba ulitoa wapi, na mimi nikaanza mfasiria. Nikamwambia mimi ile wakati niko Kigobe niko na kilogota kafe. Mimi niko nainama tu nalogota hivi kafe, nikakisikia wananifunga tu macho, bakaanza nibaka. Njo nikaanza nyamanza, sikukwambia kata kumbi itatokea mimba na sikukuwa najua kama ni mimba. Ndio hivyo vikafika hivyo.
Tuambie hadi sasa hivi ni miezi mingapi?
Nishazala na mtoto ako kunyumba wa mwaka.
Vipi familia yako inakuwaga inachukulia yule mtoto ambaye ni mtoto ambaye ameingia katika mazingira ambayo si sawa?
Sina familia ya mingi tu, niko na mzazi mmoja na ni mzazi iko mgonjwa. Huyo mtoto sijui gisi ndamkomalisha ama nishakosa vya kumkomalisha. Mere tena aende fasi ni mie tu njo kukuwa nahangaika hangaika, kukuwa najitupa tupa huku, kukuwa natafuta kuangalia gisi maisha itaenda.
Niambie, unaweza niambia wale wanaume ambao walikubaka walikuwa ni wangapi?
Walikuwa watatu,
Na ndio walikuwa wanaume wa kwanza kukupitia au ulikuwa umeshapitiwa kabla?
njo walikuwa wa kwanza.
Na ukapata nguvu ya kutoka hapo ambapo walikubaka, ulipata aje nguvu ya kutoka hapo? Maana sio kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida, lakini ulipata aje nguvu ya kutoka hapo? Nani alikutoa?
Nilipata nguvu benzangu tulikutanana nabo umo mukigobe kulogota kafe, njo balinibeba mpaka kunyumba. Nishalala bananimaliza kunifaa hivyo, njo bakaanza niambia twende kunyumba.
Na wakawa wamemficha mama yako kitu cha mwezi mzima. Je, wale wenzako ambao walikutoa kule hawakuambia nabo mzazi wako?
Hapana, hakumwambia na hatuko pamoja, mie niko wa yulu, bo bako wa chini.
Niambie, na wewe haukwenda kulalamika serikali, kusema kulalamika kuomba haki yako serikalini kwa sababu umebakwa sio kawaida, umepitiwa pasipo kutaka. Je, haukwenda serikali kuomba haki yako?
Sikuenda,
Jua nini haukwenda?
niliogopa.
Uliogopa nini wakati wameshakukosea kisha tena ukaogopa? Ukaogopa nini?
Niliogopa kama wataanza niuliza vya mingi mingi, niende baonesha abo balinibaka na sijui kwenye ndabatoa. Ni boko mpori nao wanawatafutaka chini na yulu hawapati hata. Njo nikanyamanza tu.
Walikuwa wanavaa nguo za kijeshi au walikuwa wanavaa tu kawaida?
Walikuwa wavala njo makoti ya mweusi wanajimaski.
Na mtoto je, mtoto ambao umezaa iko na hali gani hasa mpaka sasa?
Hakuna hali tu ya hivyo hivyo, hakuna hata vyenye vitaweza msaidia mimi mamake, hakuna kitu kenye niko nakyo na mzazi wangu hakuna na vyako, hakuna ni vya hivyo hivyo tu kunyumba.
Pole sana.
Ndio.
Unaweza ukatuma nini kama ujumbe wako kwa watu ambao wanakutazama?
Abe
Nini unaweza ambia watu wako wanakuona, aidha serikali ambayo iko nakutazama saa hizi na kukusikia, unaweza waambia nini?
naanza walomba msaada, naambia wanisaidie na mie kama wako na kidogo wanisaidie nione kama mie mtoto atakomala.
Asante na pole.
Ndio.
Hujambo.
Hatujambo.
Unaitwa nani?
Grace.
Gracia, una miaka mingapi?
15.
Miaka 15.
Ndiyo.
Unasoma?
Hapana.
Jua
Nilikosa kumsomesha saa mzazi wangu alikufaka.
Kwanza pole. Tuambie, mbona mimi nakuona hapa kwa mama ambao wamebakwa, na wewe je, uko mmoja wao?
Ndiyo. Nilikuwa kumakuni mwepake, tulikuwa na wenzetu, nilikuwa shenya, kukatokaka ni wanaume kani wagarson sijui. Wakatokaka kufika tu pale walikuwa na jimaskie na makoti na mpanga. Benzetu sasa waliona vile wakakimbia. Mie ile kupenda nikimbie mumwaka nzani bana. Kaniambia unaogopa nini? Nikasema mimi naogopa juu gisi mnavala mimi naogopa. Asi usiogope, chagua kufa wala kupona. Nikasema ema, chagua kufa wala kupona, gisi mnaona ndio si mtafanya.
Napenda nijitoe mwabo, wakanza nibana ndo kuniangusha chini, bote wawili wakanza nipita pitako. Sasa walinipita pitako ndo nikabakia pale niko nalalamika, niko nalalamika. Baba mmoja akapitaka sasa akasikia tu mtu alalamika, ndo akakia akanibana, akaniambia kwenye wapi? Kwa sababu tu nikagaragara kagade Lubarika. Ndo akanishindikiza akanifikishia tu kukina, akaniambia ujikaze sasa uende, akanikatia fimbo nikaenda. Sasa nifika kunyumba nikakuta mzee wangu mwe tulibakia naye, tuko tu mimi naye mnyumba, nikamkutana pale nikamwambia ndio hivyo ndio si vilikuwa hivyo. Ndio wanjirani wakanisaidia tukumadawa, tukakuwa kunywa madawa na ndio si nikaendelea hivyo. Sasa ilifika mwezi nikaona sipati mnani siku. Nikasema acha niende jipimishe, nikaenda jipimisha nikapatikana na mimba. Sasa nipatikana na mimba ikafika mwezi wa kwanza, ilikuwa mwezi wa tano, ikafika mwezi wa kwanza nikazala mtoto afie, nikapita kwa operation. Sasa nipita kwa operation wakafaa mchango, wakanilipia kwa hospitali, nikatoka. Nikakosa vya kukula, nikabakia tu hivyo hivyo, mwana pata sombe ananiletea, mimi nakula. Sasa nilisikia bakusaidiana bako Katogota, kasema acha sana mimi niende niongelee shida yangu, ndo nikakia na mie, tukakia na mwenzetu, kakia nionesha hapa, ndo tukakia si wote.
Ni Kibenge TV.
Jambo,
Unaitwa nani?
Jane Maua.
Jane, tuambie kwenu wapi?
Lubarika.
Una miaka ngapi?
Seze.
Seza. Mbona mimi nakuona hapa kwa hawa mama na wewe, na unafanya nini?
Ni shida ya kubakwa.
Jane, tuambie ilikuwa kwaje mpaka na wewe ukabakwa?
Nilikuwa enda kumai kumtoni, nenda shuta mai, nikafika kumtoni, nikuwa shuta tu mai, mimi nainama, nikakiona wanaume wawili wanachomoka yule yangu, wakaanza nibana, umwe akanibana huku nyuma, wakanikaza, wakanibeba mpori, nikakuwa lalamika, umwe anibana kukinywa, wakanilalisha chini, wakapiga piga mipanga, wakaniambia ukifaa tufuya tunataka kuchinja au tukubake. Njo hivyo wakafanya nguvu yao yote, wakanipitapita kwa kisoko wote wawili, na njo wakaanza kimbia, wakaniacha pale. Nikaenda najivuruta, nikaenda najivuruta, nikafika mnjia, nikaanza lala hapo mnjia, nishasikia hali yangu haikuwa hata sawa, sikuwa hata tena naweza kutembea. Njo wengine bafia walikuwa kia kumai, wakaniona kisi mimi nalala pale, wakaniambia Jana uko nafanya nini hapa? Njo nikawaelezea kisi vilipitikana, wakaenda nanivuruta, wakaenda nanivuruta, na njo wakanifikisha kwa tate yangu. Nikaanza gonjwa gonjwa, nikaanza gonjwa, ukapita miezi 2 niko tu na gonjwa, maana sitainama, kubakia tu nalala na huku chini ya mwili buchafu tu ndio iko natoka na vimai kwa mwangika. Siku kidogo tate yangu akasema nikaacha kwa nikubebe kwa mganga. So walinibeba kwa mganga, wakakia kutanisha niko na mimba.
Jane, tuambie hao wanaume ambao walikupita hako ndio walikuwa wanaume wa kwanza kupita hako au walikuwa ushaharibika tu depuis zamani?
Siku akanishonana na mwanaume ndio walikuwa wa kwanza, tena walikuwa wababa.
Na sasa ulienda kwa hospitali nini biliendeka aye kule hospitali? Walikupokea aye?
Kwa hospitali walikuwa wazia tu nao ni ugonjwa kawaida, kumbe nishakuwa tu na mimba na walinibakaka.
Tate yako alikubeba kwa hospitali kwenda kupimiwa ugonjwa au alikubeba waende wakupime kama uko na mimba?
Bugonjwa nako akanajua kama niko na mimba, akawazia kubaka njo ilituma hivyo.
Ni muda wa siku ngapi sasa?
Ishakuwa tena miaka mwaka moja.
Tuambie, je, hiyo mimba yako uliendelea nayo aje? Ilitoka, aiza ulijifungua, matatizo gani ilikuletea?
Nilijifungua mtoto mwanaume.
Unamwangaliaga aje yule mtoto sio unamwonaga?
Namwangalia tu mzuri.
Na sasa unakuwa uko naikala na wenzako bafie.
Nini wanakuwaka wanasema hasa? Abakwake wanakutolea maneno ya kukudharau, aweza kukutukana?
Banakuwa nizarau juu nilizalaka na ningali mdogo, kunitukana, kunitolea maneno ya mbaya mbaya.
Na baada ya hapo kwa kuzaa, au yapata bwana mwana anaweza sema eti mimi najitolea kumwoa mtoto mwanamke?
Bado siyapata bwana. Anakuya anasema se bashambaka, bashambaka siwezi tena muoa.
Na kabla hawajakubaka, je, ulikuwa unasoma?
Nilikuwa soma,
Na baada ya sasa ulijifungua, haukupata mawazo tena kusema eti unaweza rudia shule kusoma?
nilikuwa naenda kwa masomo, sasa inafika wakati ya kulipisha franka, mimi natoka hivyo sitasoma tena mpaka hivi.
Na uliacha masomo kwa mkanti?
Nilikuwa mu quatrième.
Wapi kama mtu yoyote anaweza sema akusaidie kukurudisha kwa masomo na ushazaa, unaweza rudia au hauwezi soma tu?
Naweza rudia kwa masomo.
Na mtoto unaweza kuwa unamwachaje?
Mtoto ndezi kuwa namwachia tate yangu kunyumba, sasa natoka tena nakia mkamata.
Tate yako kwa kina jilaumu sana kusema maneno ya mbaya juu yako au juu ya mtoto.
Asemake vya mbaya juu na mimi kama ndio nilipendaka vikwe vile.
Unajua kwenye TV yetu Kibenge TV kuna wengi ambao wanakutizama saizi, wanasikia kile ambacho unachokisema. Tuambie nini kama ombi unaweza kuomba watu ambao wanakutizama pia hata na serikali yetu ya Kongo.
Naweza omba niendeleshe tena masomo, nikiangalia kisi mtoto wangu atakomala, gisi ndakia msaidia.
Na wale wanaume walikutanana nao walikuwa wanavaa nguo za kijeshi au?
Balikuwa vala tu vimakoti vya mweusi na vimashapo, madineti za kabambi.
Ni Kibenge TV.
Nitaenda Sifa.
Sifa.
Sifa Natali.
Sifa, tuambie kunyumbani wapi?
Niliwarika.
Kubarika. Na unaweza kutuambia kwanza uko na umri wa miaka ngapi?
31.
31. Unaolewa?
Siolewi juu nilikuwa naolewa lakini mimba unaisha juu ya shida niko nayo.
Tuambie una shida gani? Na kuona kwanza katika hawa mama ambao wamebakwa. Na wewe je, ni mmoja wao?
Mimi tu niko na huzuni tu ya mingi sana juu nakosa bwana, nakosa nyumba, nakosa kuendezea kala juu ya hali nilipata. Tulikuwa na fie wangu huyu. Tulikuwa ni kushamba, tukamenya miogo, tukakuwa na mtu anakuya tuseme jambo mama na mimi jambo sana baba. Patie muhogo wa butamu, kaambia muhogo wa butamu kamata. Ile kumpatia muhogo wa butamu kumbe iko na klike yake. Ajabu sana, huzuni tu sana. Huyo baba akaanza akasikia tu nyuma sana anapaka sifle. Kasikia na boga. Nataka kimbia tu hivi. Tukimbilie kunjia kumbe ndio kwenye njia utatokea huko. Tunataka kimbia tu hivi sasa ndio wanani wakaanza wakatukamata banaume kwa papa kabisa. Nikasema kweli nini nini ili kulalamika tukalalamika hata fie wangu huyu mpaka mnyangula akampa kupora akamfunga kinywa. Ile kumnyangula kumpa kule kupora mpaka wakia pale mimi pale wakaniharibisha. Basi ile sasa tukala basi tuachililie na kwa saa ngapi inakuwa masaa 10. Tuwakia tuachililie mtoto wangu kuliko na yuko kwa lalamika sauti ya chini sana. Nikasema Mungu wangu jaribu hii. Papa tukakiaka jirani wa shamba nikaangalia gisi walimtumikia. Ndio tukakia muona. Nini mama Olive? Baba hapana ajabu. Tukashapa kutupigania. Kupiga kabisa kupigana vita ya bembe. Mimi mwanamke ndafanya nini kwa watu watatu? Na mtu wangu kule kanalia na watu wawili. Basi wakatuharibisha vile, wakatubaka vile, wakakimbia. Basi nyuma ya pale tukatoka, wakatuwa pole pole, tukamwambia mtoto Mari ule kule. Wakaita Mari, Mari, ndio mtu akasikia sauti ya chini, mtoto anatambala. Tukakuwa nalialia tu vile. Tukakwenda pole pole baba, tukaenda pole pole tukacha mama moya, njoo vile aibu na si ndio. Tukakia tu pole pole chiku nyumba. Bwana kukosa hekima, kukosa nini? Kweli baada quartier wakatupeleka kwa hospitali, tukaenda tukatunziwa, wakatupatia madawa. Lakini madawa sasa ile Tulikunywa kweli madawa, lakini sasa tuko na matatizo. Tushakuwa tu karibu mwezi. Jamaa kwa na bwana wakaingia murenyo. Tabakina mwanamke mwana ashabakiwa, haujui alikuwa na magonjwa gani, haujui baba baba ni wa nani, haujui na nini. Kweli cha tunajua watu kuna mtoto mjini kwa watoto watano. Ndo wa kwanza. Kweli tukino kesikia tu bwana. Njo vile mama Mari sitabakia tena hapa. Kabla hauyaenda tafuta baba baba kubakaka inaonekana ilikuwa misio. Kwa misio na mtoto wangu kabisa, aibu sana. Tubakia tu pale uzunzuni kwa mwezi wa 7. Hii mwezi wa 7 inaisha. Tukabakia saba na mtoto ti watoto ni madawa madawa madawa. Bwana akakimbia kisha hiyo mwezi, kisha mwezi mmoja, miezi 2 bwana akakimbia. Tizame sisi. Na telefoni akanitia mliste noire. Basi wakwetu wakaingia moja mtoto tutamwachilia mtoto. Kiaibu sasa. Bakwetu huko wanaweza tukatalia tutoke mwa lupango mtoto wanatafuta kila mwanamke mgali wa kule Kalemi. Na njo vile akutu mwana famu lupango mwanamke kwenda mshamba na mami madili zake. Kumbe ni bwana yake. Tukisikia juzi mwezi wa 3, mwezi wa 10 anatupatia habari ndio vile kisi jamaa iko naongea. Bakwetu akasema kweli mtaifa ya vile wafio tuwafungishe maisha yenyewe sasa hiyo shamba siendaki tena iko. Hakuna ndako shamba ina yusi miwili usia mshamba utaweza kula kushida. Yepeke bwana maana sijui ndasema ni modele gani hata wadedikati wanajua hii habari yangu.
Tuambie, yani au huyu mtoto ambaye mnakuona na ukamnyonyesha ni mtoto wa bwana yako au ni mtoto mwalipata mwisho?
Wa bwanangu.
Na baada ya hapo hiyo tatizo yote ambayo imekupata, je, ushaenda hata basi polisi kulalamika?
Tulienda polisi wakatafuta patapata wabandia mpori hawatawapata basha sepa wakajendea ya maza misio yao wakaenda.
Na mpaka saa hizi polisi inashimamia wapi? Je, imewaambia kuwa imeacha kuwatafuta au ingani endelea kuwatafuta?
Watafuta lakini watawaona wapi? Hakuna. Si mashamba za huku mavilima watawaona wapi? Hakuna. Tuishi kwetu kusa vile sijui modele gani tuko. Serikali tungetusaidia tu sana kabisa. Kikweli kumreshersha lakini sijui kitabapata.
Nini unaweza kutoa kama ujumbe wa mwisho kwa watu ambao wanakutazama?
Abe
Unaweza kawaambia nini watu wako wanakuona saa hii kama ujumbe wako wa mwisho?
sijui ndasema juu. Tawambia tu watusaidie tu. Watusaidie tu sana. Juu si wangu tunaanza lishiwa tu hivi vitu. Leo upate mwana kwa par jour na njoo hivyo hivyo tu. Sijui ndasema modele gani juu ni shida nini kwa kwanza mna watoto kwa kulisha. Sina hata kazi yoyote ile. Batusaidie tu sana, patafuta wala kutusaidia kimaisha.
Pole sana.
Ni Kibenge TV.
Johnson.
Unaitwa nani?
Mariam,
Mariamu, na miaka mingapi?
miaka 13.
Miaka 13. Tuambie, miaka 13 uko nayo, tumesikia kuwa ulibakwa, ilikuwa kuwaje mpaka ukabakwa?
Tulikuwa mshamba mimi na mamangu, tukaona batu wanakuya wanavala manguo za mweusi, wakakuya wakaanza wakatusalimia, kisha wakazunguruka shamba yote. Kuzunguruka shamba wakaanza kia tuangalia, wakatuambia hivi, msikimbie mbakie pale pale. Tukasema hapana, tunawahi twende tuangalie wengine vetuliacha kunyumba. Sasa tulitaka kimbia, wakatuzunguruka, ile kutuzunguruka wakatubana, ndo wakaanza sasa tuwaka. Tukaenda kunyumba, kushuka kunyumba, babangu na familia yangu yote katuacha pale kunyumba, wakaenda, hatujui kwa waliendaka.
Na unataka kuniambia walikubaka ukiwa uko wewe na mama yako. Je, bali babaka mko fasi moja na mama yako au sasa walianza kubabaka waliwasepare kila mtu akambeba fasi yake au ilikuwaje?
Kila mtu alimbeba fasi yake,
Na uniambie, ndo wanaume wa kwanza wenyewe walikupita eko au ulikuwa ulishaharibika tu kabla ya hiyo?
njo wa kwanza.
Amkutoka nini Au kutoka kwa nyumba ukasema eti uende kwanza bakupeleke kwanza kwa hospitali, uende kupimisha kwa hospitali kama wakuachia magonjwa au kama kuna kitu kile walikuachia mwili.
Balienda nipimisha bakakutanisha hakuna ugonjwa baliniachia mtumbo, lakini hivi kwenye niko naanza kuwa nikiikala tumbo inaanza niluma, nikiikala tumbo inaanza niluma, nikubakia tu nasimama tu kwenye niko.
Maana yake hata hapa kwenye unaikala tumbo iko na kuluma.
Ndiyo.
Na kwa hospitali hawakuambia tatizo ni nini? Naisha kuwa siku ngapi, isha kuwa miezi ngapi?
Sijui ishakuwa miezi ngapi au siku ngapi.
Ilikuwa mwa hii 2021.
Ilikuwa 2012.
Mu 2012.
Hapana, ilikuwaka 2018.
2018, maana yake mpaka saa hizi miaka 3.
Ndiyo.
Unaenda muine. Sasa tuambie, na familia yako mama yako akujikazaka kusema eti aende hata kuleta, aende ashtaki kuleta?
Alienda kuleta.
Bakasema
Wakasema wataendelea wako tafuta watu wako naharibisha mwingine na wakibabana habatabacha uhai.
Kisha sasa mpaka leo kuanzia 2018 mpaka leo baisha kia bambia kama baishapata wale watu au bayapata?
Bado bakia tuambie.
Unasomaka?
Ndiyo.
Niambie sana kwa kana barafiki yako kule kwa masomo. Banakuwa wanasema nini sasa walisikia eti ulibakiwa?
Banakuwaka tu wananiambia maneno ya mbaya na kwanza nichamba.
Na wakishaanza nyumbani nako wengine wajirani vemko nabo kunyumba banakuwa wanasema nabo vivyo vya mbaya?
Hapana.
Banakuwa wanasema nini?
Banasemaka na mimi sikuwaka najua kama vitafika hivi.
Na unaweza ukatuambia baba yako alikukimbiaka, familia yote mulikuwa huko, ulikuwa na badugu yako, je, babako alibabeba au alibaacha?
Alibabeba.
Maana yake hivi kunyumba unabakia tu wewe na mama
Ndiyo.
tu. Na unaweza ukaomba nini msaada kwa watu ambao wanakutazama?
Ndezi lomba msaada wanisaidie na mimi naangalia kama hii ugonjwa itanitoka eko na kuangalia si mamangu naye si atezi pona.
Maana ndio kusema waliwabakaka nyie wote kabisa.
Ndiyo.
Pole sana mama.
Ndiyo.
Ni Kibenge TV.
Asante ndugu mtazamaji wa KTV, Isaac Kibenge TV, nadhani umenifuata mwanzo mpaka mwisho, umefuata vya kutosha na umesikia taarifa ya watu ambao tumekutana nao, walikueleza mengi ambao wameyapitia. Mimi mtangazaji wako labda niseme neno kuwa hii hali tunaipinga. Mimi kama mwanamke tunapingana na hii hali ya wanawake kubakwa, sio hali ya kawaida. Mwanamke hawezi kuwa anatoka tu nyumbani kwake anaenda akatafuta riski ya watoto kula, alafu nyinyi ambao mmejiamini, nyinyi ambao mnaishi maporini kwa kuwa mnawafanyizia wanawake unyama. Inatakiwa kuheshimu mwanamke. Mwanamke ni kama mama yako, mwanamke ni kama dada yako, mwanamke vile vile ni kama mtoto wako. Kwa nini usiwaheshimu? Wanatembea na wamama ambao wanakuzidi umri, ni kama wabibi zako. Wengine yani wanajishinda hata kutembea, lakini wewe unalazimisha tu kwa sababu we ni mwanaume, unaeneza kila kitu, unalazimisha tu kutembea nao kimwili pasipo wenyewe kutaka. Mimi kama mwanamke pamoja na Kibenge video nzima, hizo Kibenge TV nzima, tunapingana na hii hali ya ubakaji jamani. Yoyote ambaye anatusikia, serikali najua mnatusikia, tunapingana na hii hali. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, mtangazaji wako naitwa Amida Kabange. Tukutane katika vipindi vijayo. Asante na kwa heri pia.
Ni Kibenge TV.